نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma baad, ikiwa tunaendelea ukumbusho wetu wa kila Ijumaa insha Allah leo hii kama kawaida, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutujalia kuweza kudiriki sala hii ya leo ya Jumaa, Lailatul Jumaa, sala muhimu sana katika wiki ambayo kutokana na hadithi ya Ibn Umar hakuna sala bora kutokana na maneno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sala hii ya leo alfajiri. Kwa sisi kuweza kudiriki ni neema kubwa sana. Kama tunavyosema kila siku, wenzetu wako wengi ambao kwamba hivi sasa imewapita sala alfajiri leo. Sisi alhamdulillah tumeweza kudiriki. Kwa hivyo ni neema na kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kila siku tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atupe uwezo huo ila yaumuddin inshallah.
Amin.
Endelea darasa yetu, labda tukumbushane darasa iliyopita ya wiki iliyopita, ikiwa mtakumbuka kwa wale waliokuwepo, ni kwamba tulizungumzia nyuradi muhimu sana katika maisha ya Muislamu. Tukazitaja nyuradi tatu ambazo Muislamu saa zote anatakiwa awe nazo asiziwache, na tukasema nyuradi hizo zina faida marudufu. Yaani nyuradi ya kawaida ukisoma unapata thawabu mara 10 lakini hizi ukizisoma zina thawabu nyingi sana. Labda kuzikumbusha tu, tukasema ni nyuradi ambayo kwamba unaombea maghfira Waislamu wanawake na wanaume, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat. Tukasema hii ni katika nyuradi kubwa sana, unaombea Waislamu wote waliokuwa duniani wanaume na wanawake, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, tumeitaja wiki iliyopita. Alafu tukasema kuna nyingine ambayo kubwa zaidi kuliko hiyo, kwa sababu hii ya mwanzo unaombea wale watu ambao kwamba wako hai, Waislamu wanawake na wanaume. Kwa hivyo utatazama idadi ya Waislamu waliokuwa duniani sasa hivi wote, basi wewe unapata kwa kila moja fadhila 10. Kwa hivyo unazidisha, tuseme ikiwa ni bilioni 10, basi 10 mara 10 wewe ndo fadhila zako kwa kusema mara hii moja tu. Tukaendelea kutaja kwamba na nyingine kubwa zaidi kuliko hii ni ile ya kusema astaghfirullah lilmu'minina walmu'minati alahyai minhum wal amwat. Hapa sasa tunawaingiza wale waliokufa pia, sio Waislamu waliokuwa hai tu sasa, lakini na wale ambao kwamba tayari washatangulia katika haki. Kwa hivyo tokea Uislamu uanze, Waislamu wote wanawake na wanaume, idadi yao mpaka hivi sasa zidisha kwa mara 10, wewe ndio ujira wako wa kusema uradi huu mara hii moja tu. Kwa hivyo hizi nyuradi nataka tuziweke katika akili yetu, tunazitumia sana. Astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat alahyai minhum wal amwat. Nyuradi ya pili. Nyuradi ya tatu tukaisema ambayo inaambatanika na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia mkewe ni ile ya subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Hizi kalimatani tulihitaji hadithi ile kalimatani khafifatani fi lisani bas thaqilatani ala almizani. Ni kalamu mbili ndogo sana katika ulimi, lakini katika uzito wa mizani thaqila, yani ni nzito sana. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Tukasema hii Bwana Mtume sallam alipendekeza isemwe subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Nini maana yake? Ni kwamba unamtukuza Mwenyezi Mungu katika wingi, subhanallah bihamdi adada khalqihi, katika wingi wa viumbe vyake vyote. Kwa hiyo unaweza kuimagine wewe viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba vyote, wadudu, wanyama, ndege, walikuwa baharini, samaki, viumbe vyote vinatiwa katika hisabu, katika idadi yake. Adada khalqi wa ridhaa nafsi, na katika ridhaa ya nafsi yake. Kwa hivyo unakuta nyuradi hizi kwa hakika zinachukua fadhila kubwa. Nyuradi tatu hizi saa zote Uislamu anataka awe nazo mdomoni. Unaweza kukaa ukasema subhanallah bihamdi kwa Masaa matatu manne, lakini ukitaja hii adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati, yani wingi wa maneno ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuimagine maneno ya Mwenyezi Mungu yako vipi? Ni mengi sana. Kwa hivyo ukisema mara moja tu, na tukataja hadithi yake Bwana Mtume sallam alipomwambia mkewe ambaye alimkuta amekaa akachukua muda wa masaa mengi kuleta uradi na kuhesabu vijiwe, ni hadithi maarufu ambayo imepokelewa. Akamwambia ungekuwa umesema hii mara moja ingelikuwa afadhali kuliko muda wote uliokaa. Kwa hivyo hii nimeikumbusha ni darasa iliyopita, lakini darasa leo nimekusudia inshallah kulizungumzia neno kuna mambo saba. Kuna jambo kwanza ambalo linaitwa baraka. Kutokana na dunia ilivyo hivi sasa hivi, kwa hakika inavyokwenda, tuko katika hali mbaya sana za kiuchumi. Ikiondoka hii na kuja hii, ikiondoka hii inaondoka hii na kuja hii. Kwa hivyo jambo la baraka ni kitu muhimu sana, blessings, baraka. Baraka ni jambo ambalo hivi sasa hivi limekosekana duniani. Baraka. Na mtakubaliana na mimi nikiwaambieni kwamba 1000 uliokuwa unaweza kutumia wewe miaka labda 20 iliyopita au 10, hivi sasa ni haina thamani kabisa. 1000 unaingia pale unakula machungwa mawili au matatu, imeshamalizika. Pesa imekuwa haina baraka, mambo mengi yetu yamekuwa haina baraka. Kwa hivyo baraka ni jambo ambalo linahitajika sana katika dunia hii ya sasa. Mimi nakumbuka tumeanza kazi katika mwaka 1975, tulikuwa tunapokea mshahara wetu Sheikh Saidi 1244. Wewe pia mtu wa zamani utakuwa unakumbuka mambo hayo. 244, 244 ilikuwa inakutosha wewe kwa mwezi, na hiyo hiyo pengine unaweza kusema unaweka. Na hao walioishi zamani walikuwa wao zaidi mishahara midogo. Leo 244 katika dunia hii ya sasa hivi, hebu niambie, unanunua kitu gani? Zile njugu, zile pakti ya njugu basi unahitaji 500. Kwa hivyo mambo yetu mingi yamekosa baraka. Kwa hivyo baraka inahitajiwa katika kila kitu katika maisha ya binadamu. Wakati umekuwa huna baraka, unaweza kukaa wewe umepoteza masaa matano mazima, hujui nini umefanya. Lakini kuna mwenzako mwingine saa yake moja tu anaweza kutumia katika mambo ambayo yale mambo yako yana faida sana kuliko wewe uliotumia muda mrefu sana. Kwa hivyo ule muda hauna baraka. Maisha yetu yamekuwa yamekosa kitu baraka, blessings. Kwa hivyo wacha Mungu, watu waliosoma wamependekeza kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba ikiwa mtu atashikamana nayo basi maisha yako yataingia baraka. Na mifano ya baraka yako mengi sana. Hata ukisoma katika sira Bwana Mtume sallam kuna mifano mingi ya baraka. Mingine tumewahi kuitaja katika darasa zilizopita, lakini moja katika huu ni katika vita vya Tabuk. Bwana Mtume sallam alipokuwa anarudi katika vita vya Tabuk, inasemekana ilikuwa maji yamekwisha kabisa. Maji yamekwisha, watu wanataka kunywa maji na kutawadha, hakuna maji. Akauliza, je, kuna mtu yote ambaye katika makopo yake anayo maji? Baadhi masahaba wale watatu walikuwa nayo maji, akaletwa maji pale akayatia katika sehemu fulani. Basi Bwana Mtume sallam akamwomba Mwenyezi Mungu kwamba ayatie baraka yale maji ili kwamba yaweze watu kuwatosha. Basi inasemekana kwamba maji hayo hayo ya vikopo vile vitatu, maji ya kutumia watu kama watatu, walitumia watu zaidi ya 1000. Watu walikunywa, watu wakatawadha kwa maji hayo hayo katika vitabu. Huu ni mfano mmoja tu katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavitia baraka. Na mwingine tumeutaja wiki zilizopita katika kisa cha Umu Ma'bad, kama mnavyokumbuka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anahama Maka kuja Madina, akaenda akamkuta Umu Ma'bad katika ile nyumba, wakaomba kumkama yule mbuzi ambaye alikuwa mbuzi hatoi tena maziwa, lakini kwa sababu ya dua alifanya aliomba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akamtia baraka yule mbuzi, akatoa maziwa, wakanywa wao, wakanywa na wale wenyeji walikuwa na mbuzi pale. Sasa mambo kama haya ni baraka. Baraka nini maana yake baraka? Baraka ni jambo dogo ambalo lina thamani kubwa sana. Sheikh Said, inaweza kuwa mshahara wako mdogo sana wewe.